Matukio kama haya tunayafanya, lakini mara chache. Mara chache. Mwenyezi Mungu atutie nguvu, Baba Askofu, tushirikiane. Angalau tukifanya kila baada ya miezi mitatu, pengine tutakuwa tumewagusa zaidi ndugu zetu. Na wenye mioyo ya kutoa ndugu zangu wapo. Baba Askofu, nilikuhadisia mwaka jana siku ya kuamkia mwaka mpya, niliamua nikale chakula cha mchana na mayatima. Na ningeomba nisiseme ni wapi, lakini nilikula chakula cha mchana na mayatima. Kwa hiyo kwenye peji yangu tu ya Instagram na kwenye status ya WhatsApp nikaweka hilo tangazo na kwamba kesho kuelekea mwaka mpya nimeguswa nikapata chakula cha mchana na mayatima. Yoyote ambaye mimi anaona ni kiongozi wake, ni rafiki yake, ni ndugu yake, na angetamani ashiriki nami lakini yuko mbali au yuko jirani, lakini anaguswa na jambo hili, basi ninapokea mchango wake na nitaufikisha. Ndugu zangu, nilipata karibu milioni 5 kwa siku moja na tukazipeleka pale. Kwa hiyo ninafahamu viongozi tuko wengi, kila mmoja akifanya hivi, akiyafanya haya. Waislamu wanafanya mambo haya sana wakati wa Ramadhani, wakati wa mfungo wa Ramadhani. Basi tukiyafanya kila baada ya muda, kundi hili tutakuwa tumeligusa sana. Nao kwenye vifua vyao na kwenye vichwa vyao Mungu ameweka vipaji, vipawa na talanta mbalimbali. Kwa hiyo nitoe heshima kwenu ndugu zetu mayatima na wajane. Serikali yenu iko pamoja na nyinyi, na ndio maana niko hapa.
Manunguniko haya yalikuwa yanaelezea kwa nini wajane wamesahauliwa. Ukisoma pale kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6 utaona yani ulitokea manunguniko kanisani kwamba inakuwaje wajane wameachwa, inakuwaje wajane hawahudumiwi, sadaka tunatoa lakini hao watu hawahudumiwi, kwa nini? Kwa hiyo kukatokea manunguniko hapo, na ilisaidia kuleta uamsho watu wa kwanza sasa kuwakumbuka watu kama hawa. Kwa hiyo tendo hili ambalo tunalifanya hapa ni tendo la kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kufanya jambo hili ni la kibiblia. Na ieleweke tu kwamba sisi sio watu wa pekee yetu sana tunaofanya hili. Kuna wengi sana wanafanya. Lakini na sisi kwa utaratibu wa kanisa letu tumejiwekea kwamba kila mwaka kutakuwa na jambo hili linafanyika kwa faida ya Kristo, lakini pia kwa kuwatia moyo ndugu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mnapokuwa hapa mjisikie vizuri. Nilizungumza kidogo juu ya kuwahudumia watu hawa kwenye ibada wakati nahubiri. Mathayo ile sura ile ya 25 kuanzia mstari wa 31 mpaka 40. Ukisoma hapo unaona Yesu alisema kabisa kwamba siku ya mwisho itatokea watu watakapokusanyika mbele za Mungu, mbele za mfalme, yani Mungu. Watu watasema Yesu yeye atawatenga kondoo na mbuzi. Kondoo ataweka mkono wa kuume na mbuzi mkono wa kushoto. Na akasema wale kondoo atawaambia, njooni nyinyi mliobarikiwa, mrithi ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu. Kwa sababu nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa kifungoni mkaja kuniona, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Kwa hiyo haya yote ni maandiko, na mimi ningeomba tufanye hivi kwa moyo kabisa, hata wakati mwingine tukiwaita msijisikie vibaya, tuendelee kushiriki pamoja kwa tukio hili.
Saidia wenzetu, yani yatima na wajane au na wahitaji kwa ujumla. Kwa hiyo hili swala toka tumeanza kumekuwa na changamoto nyingi, kwa sababu ni swala muhimu. Kwa hiyo tulikuwa tunapitia kwenye nyakati tofauti tofauti, vikao, tulipanga mambo mbalimbali, jinsi ya kupata hivyo vitu ambavyo tutakwenda kuwasaidia wenzetu. Kwa hiyo tulifanya michakato mingi ikiwa pamoja na vikao, pamoja na utafutaji wa hivyo vitu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tuliweza kufanikiwa vitu kutoka kwa watu mbalimbali, na hata sisi wenyewe kanisani Kuna watu wakajitoa vitu mbalimbali vya kuweza kusaidia jambo hilo. Kwa hiyo mambo yote yalienda katika mazingira hayo, na zaidi ya yote niwashukuru pia wanakamati wenzangu ambao tulikuwa wote.
Mimi ni mjane, sina mwanaume, alifariki tarehe 1, tarehe 8 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tunaishi ndani wawili na mtoto mmoja yatima, mtoto wa kaka yangu. Nashukuru sana kwa wito huu wa kukusanyika hapa. Tumekula, tumekunywa kama Biblia inavyosema. Biblia inasema mwenye kiu mnyweshe, mgeni mkaribishe, mwenyewe hana nguo mvishe, ambayo hana nyumba mjengee kibanda cha kuishi. Yesu Kristo ndiyo aliyeandika kwenye Biblia. Msaada huu nashukuru sana, nitaenda unaniongeza katika maisha yangu, katika ujane wangu, nashukuru sana, na waendelee kufanya hivyo kututolea sisi wajane na watoto yatima.